MCL Digital.
Yo, inaaminika kwamba konokono ndo mdudu ambaye anaongoza kwa kulala duniani. Ana uwezo wa kulala miaka 2 na zaidi. Hiyo kama ulikuwa ufahamu ndo nakujuza leo hii. Hichi ni kilinge cha MCL Digital kutokea hapa maeneo ya Mwananchi Communication Limited, na hii ni MCL Extra. Tumetembelewa na mshindi wa kwanza kabisa wa michuano au fainali za BSS wakati inaanza kabisa. Hapa namzungumzia Jumanne Iddi. Tutapiga naye story moja mbili tatu hivi, alafu tutaona imekaaje hiyo. Let's go. Yo, kama nilivyokuambia kwamba tutakuwa na mgeni kutokea BSS, ile ya kwanza kabisa inaanza ni Jumanne Iddi, au sio? Karibu bro Mwananchi.
Asante sana.
Jumanne, mziki wa bongo unauonaje kwa sasa?
Muziki wa bongo nauona umeadvance sana sasa hivi.
Kivipi?
Unaona umevuka mipaka na uko kimataifa zaidi.
Tukisema umchague msanii ambaye ameifanya Bongo Flava ikatembea sehemu ambapo ipo kwa sasa hivi, utamzungumzia nani?
Wasanii ni wapo kadhaa ambao wamejituma sana na kuhakikisha muziki wetu unafika mbali. Kwa hiyo nikisema namzungumzia mmoja nitakuwa naongopa, kwa maana kila mtu amefanya kwa sehemu, unajua ili kuweza kufikisha kule muziki. Sawa. Kwa hiyo mimi nawapa kongole wale wote ambao wanajijua kwamba wameweza kufanya mpaka muziki umeweza kuvuka boda nyingi mpaka sasa hivi Tanzania kama
Msanii wako bora kwa sasa?
Hiyo swali la kizushi.
Okay, tunzetu kwenye kilinge mwanangu, tuzidi kupiga story nyingi nyingi nini. Huyu ni Jumanne Iddi amegoma kumtaja msanii wake bora kwa sasa. Okay, japokuwa amegoma kumtaja msanii wake bora, Jumanne, kiupande wako wewe sasa kwenye soko la sasa hivi mziki wako wewe unauona wapi?
Muziki wangu mimi nauona ni muziki pia wa tofauti, sababu naposema muziki wangu maana yake ni wa aina yangu mimi, na kila mtu ana muziki ambao uko ndani yake, unaona. Kwa hiyo mimi naamini katika kile ambacho nakifanya, na kikubwa zaidi nimekuwa mtu wa kubadilika, sitabiriki. Kwa hiyo sio rahisi kunitabiri kama mtu mwingine anavyotamani nitabiri kwamba atakuja hivi. Hapana. Mimi ni mtu ambaye asubuhi niko hivi na jioni niko vile. So kikubwa tu ni kwamba hakikisha naleta mapinduzi kwenye muziki wangu, sio kwenye muziki wa bongo, muziki wangu. Kwa hiyo ndani ya muziki wa bongo kuna muziki wangu naingia. Yeah.
Okay, turudi nyuma kidogo. Tunapoizungumzia BSS, wewe ni sehemu ambayo imekufanya uwepo mpaka sasa hivi. Uongo kweli?
Yeah, kweli.
Yeah, sure. Sasa tugongelee ushindani wa Bongo Star Search ile ya kwenu nyinyi na hizi zilizoendelea, unauonaje?
Mi kwanza niseme tu ushindani ni mmoja, lakini misimu ni tofauti. Msimu wetu sisi ulikuwa ni msimu wenye msisimko zaidi, na msimu hii iliyokuja ni msimu ambao ina msisimko, lakini watu ni kama vile wako na mambo mengi sana. Unaona, wale ambao tunazungumzia washabiki wana mambo mengi sasa hivi, kama maisha yamebadilika hivi, kila mtu yuko busy sana na stress za maisha na vitu kama hivyo. Inafahamika hiyo. Kwa hiyo msimu wetu sisi ilikuwa watu wengi wanajiachia, unajua Watu walikuwa wanajiachia, mtu anaweza hata akaamua tu aondoke kazini saa ngapi, arudi nyumbani aje kuangalia BSS. Lakini sasa hivi unajua mzee, imekamatwa kweli kweli, mapambano. Kwa hiyo usipofanya kweli inakula kwako. Kwa hiyo msisimko umekuwa sio mkubwa vile kama kipindi cha nyuma, na sisemi kwa sababu ya washiriki hawafanyi vizuri, hapana, washiriki wanafanya vizuri sana sana tena, lakini wale wadau ndio wamekuwa kama wana majukumu mengi, ndio changamoto ya
So wadau ndo changamoto. Ndo changamoto kubwa ambayo imesababisha mpaka game ya BSS ya mwanzo na sasa iko tofauti.
kwa sababu pasipo wadau nafikiri sasa hilo soko liko wapi? Wewe unafanya biashara unategemea swati.
So ya kwenu ilikuwa na wadau wengi zaidi.
Of course ilikuwa na wadau wengi zaidi kwa sababu ndio ilikuwa inaanza na ilikuwa na vibe kubwa, unajua. Na hili sio kama naongea labda najipamba, hapana.
Ilikuwa ukizungumzia BSS 2006, unazungumzia show yenye msisimko mkubwa unapomtaja JUMANNEIDD, unapomtaja Kala Jeremiah, unaona, unapomtaja Miriam Mashauri, unapomtaja Lea Mudi, unapomtaja Abubakari Mzuri na wengine kibao, kina Nemo, kina yeah, yani hivyo. Kwa hiyo
Kumekuwa kuna story kwamba wasanii wengi wa Bongo Star Search wale wanaoingia top 5, wale washindi huwa wanapotea sana kwenye game kuliko wale ambao wanashika labda nafasi ya pili na kuendelea huko chini. Hili limekaaje kwa hawa wanaoshinda, kwamba wanakuwa wamebweteka na ushindi waliopata ama inakuwaje?
labda nikwambie kitu kimoja. Unajua mtu anapokuwa amepata ushindi, unajua wewe mnaposhindana, anayeshinda sio wale wanaoshindwa wanafurahi, si unaelewa? Wanakuwa na maumivu, inawauma kwa sababu mwisho wa siku alitegemea angekuwa yeye. Kama mtu anaweza akafika hadi fainali na hapati hilo kombe, tafsiri yake ataumia tu, unaona. Na akiumia maana yake nini? Anaweza pia ataka tafsiri ameonewa wakati mwingine, unaona, anaweza akatafsiri hivyo kwa watu ili jamii iamini kwamba ameonewa, lakini sio, unaona. Kwa hiyo inatokea kwamba huruma sasa wakati mwingine za watu zinamfanya yule mtu ambaye hakuchaguliwa apewe support, sijui unanielewa, tofauti na yule mshindi, kwa sababu mshindi inabidi yeye mwenyewe sasa ajitoe mwenyewe. Na kumbuka ndio kwanza unaingia kwenye industry na hujui chochote, unaona, sijui unaelewa eh? Kwa hiyo ni ngumu na kupata management. Kwa mfano mimi kama mimi siwezi kuzungumzia hilo kwa sababu mimi wakati wangu nilikuwa na mkataba na Benchmark, kwa hiyo sikuwa na nafasi ya kupata management, unaona,
Kwa ulikuwa chini ya Benchmark muziki wako wote,
nilikuwa chini ya Benchmark. Yeah, kila kitu.
kwa sasa una manage?
Yeah, kwa sasa na management.
Sure.
Yeah.
BSS inakuwa ina majaji ndani yake ambao wanajaji mziki. Lakini kuna skendo kwamba kila jaji anakuwa msanii wake. Wewe ile unalizungumziaje? Kwamba kuna majaji wao wanakuwa na wasanii wao.
Sasa hili swala la utimu mimi sijui wao kama crew wanaliweka vipi. Pengine ni issue tu ya kikazi wanajaribu kuiweka hivyo. Siwezi kusema kama labda wanatofautiana ama wanakuwa na makundi ya kwamba awe na msanii wake, haiwezekani. Ile sio shindano la msanii wako na msanii wangu. Unaona? Mwisho wa siku pale wanakuja vijana tofauti tofauti ambao wana ndoto za kufanikiwa. Unaona? Na wewe pale unachezesha kama bahati nasibu. Unaona? Atakayeondoka na mlungula ndo huyo huyo. Unaona? Na mwisho wa siku wananchi ndo wanachagua. Japo kwamba sasa hivi wametoa asilimia chache kwa wananchi kuchagua, kwa majaji ni asilimia kubwa, umeelewa? Lakini hii majaji wanapenda kubalance, sababu wananchi wakati mwingine wanaweza wakaibuka tu na msisimko, unaona, bila kubalance. Lakini pia majaji kama ndio wana hiyo mechi na timu mimi na timu yule, hilo nayo sio zuri. Yeah, yani kama hiyo ipo, mimi ningeomba tu waachane nayo kwa sababu haileti picha nzuri.
Kimya kingi mwanangu, nini nyuma pazia kipo?
Kimya changu ni kwa sababu tu ninaamini kile ninachokifanya.
Oya bro, anaamini anachokifanya bana. Hichi ni kilinge cha MCL Digital ndani ya MCL EXTRA. Jumanne ulipata zawadi ya gari. Hawa wote walioendelea baada yako hakuna aliyepata zawadi kubwa, na kunakuwa kuna skendo nyingi sana zinaweza kwamba zawadi za washindi wa BSS hazikamiliki. Unaambiwa labda unapewa milioni 30, utakuja kupewa milioni 10. Hii imekaaje?
Hiyo ipo kwenye crew, naweza kusema hiyo inahusu management ya Bongo Star Search.
Kwanza ndinga ipo?
Sorry?
Ndinga ipo.
Ndinga miaka kadhaa bana imepita. Hilo ni swali ambalo unaweza ukamuuliza mshiriki yoyote ambaye ameshiriki katika zoezi kama hilo. Kwangu mimi
Ilikamilika.
I say, okay. Mimi naweza kusema tu kwamba siwezi kuzisemea hizo zawadi sababu ni kama vile Naingilia misimu mingine. Mimi msimu wangu ulishapita, unajua. Imekamilika, haikukamilika, unaona. Ya kwangu yamepita kwenye BSS. Kwa saizi mimi nipo na mishe zangu. So wao sasa hivi ndio unaweza kuwauliza bana vipi, maana wao ndio wana ushahidi mzuri. Tena ikiwezekana hata huyu alitoka juzi, bidi ukaa naye uongea naye au wa mwaka jana. Wake huyu wa juzi anaweza akawa bado ameelewa sifa wa mwaka jana. Yeah, unaweza kupata kwamba wanapata au hawapati. Mimi sina majibu.
Kwa muziki unaofanya sasa hivi Benchmark inaleta mchango gani kwako? Au ndo alishamaliza?
Benchmark walishamaliza. Benchmark.
Kwa wewe sasa hivi ni wewe na wewe na management yako.
Yeah, mimi na management yangu wala siwazi kuhusu Benchmark.
Kwa nini?
Kwa sababu wao tulikutana kwenye mazingira ya mchakato na ule mchakato tulimaliza. Unaona, tulivyomaliza kila mtu akachukua 50 zake. Kwa hiyo sina sababu tena ya kuanza kulia na Benchmark sasa hizi. Ila pale wanapoona kwamba wanaweza kusapoti, wanasapoti. Pale wanapoona hawawezi, mimi siko na nguvu ya kuwalazimisha. Na project ngoma kali kabisa Dede Music. Dede ni muziki fulani hivi, unazungumzia msichana fulani hivi, mtoto mzuri hivi, unajua jinsi ambavyo inatakiwa kuhandle, unatakiwa kumuhandle, ushaelewa? Kwa hiyo unaweza ukanifollow katika Instagram yangu @JumanneIddi TZ, alafu pale unaingia kwenye bio yangu, ukiklik unaenda YouTube utaiona Dede. Usiache kusubscribe na usiache kunifuatilia katika Insta yangu ya JUMANNEIDD, JUMANNEIDD TZ, JUMANNEIDD TZ. Hapo huwa nadondosha vitu vingi sana ili kuleta kuwapa zile updating ambazo naziweka katika YouTube yangu. So niwaambie tu kwamba mimi ndio JUMANNEIDD na hichi ambacho nakifanya hapa labda niwape kidogo Dede, alafu niwaambie kidogo kitu fulani hivi ambapo hiyo ni unajua. Amenichanganya kwa mapenzi na huba, nachunga penzi lake lisijeleta musiba, na mimi mwenzake nimezidisha mahaba, kwa tabasamu lake nikiliona na shiba. Chui hawezi kula mpaka pande juu, we, na mimi bila yeye nisipomwona ni roho juu, na yeye hawezi kula mpaka niwepo tu. Kusema hasemi akiniona miguno, jamani dede iyo dede iyo dede iyo dede iyo dede dede dede, ninamsimamia dede. Umeelewa hiyo eh?
Okay, hiyo ni Dede, ngoma ambayo ameitambulisha JUMANNEIDD kwa sasa. Tumalizie bro Jumanne. Bongo Star Search, tukizungumzia maendeleo yako na mafanikio yako, imechangia kwa kiasi gani?
Imechangia kwa kiasi kikubwa sana, imechangia kwa kiasi kikubwa kwa sababu sio rahisi, unajua mimi kama mimi mwenyewe kuweza labda kufikia kama level zile, kwa sababu ni struggle sana kabla ya Bongo Star Search. Unaona, nilijikuta nafanya vitu vingi, lakini mwisho wa siku Bongo Star Search imekuja, imenisupport, nimejulikana, nimekuwa na michongo, nimekuwa na hivyo na wadau mbalimbali. Kwa hiyo mchango mkubwa sana wa Benchmark, hilo siwezi kupinga.
Mimi nakushukuru sana bro. Au sio? Big up. Hii ilikuwa ni kilinge cha MCL Digital ndani ya MCL Extra. Mimi naitwa Gustav Goodluck. Tukutane wiki ijayo. Bye bye.
Subscribe MCL Digital.